Ulinzi wa Mungu, hekima ya Mungu na msaada wa Mungu, ili uweze kuendelea kuongoza taifa letu kwa ufanisi na mafanikio makubwa katika nyanja zote za kisiasa, kijamii, kidiplomasia, kiuchumi, kibiashara na kila sekta katika idara zote za serikali, na kusongesha mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Naombeni afya njema, ulinzi na ufanisi kwa viongozi wote wa kitaifa, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Mpango, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Spika wa Bunge, Jaji Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, Katibu Mkuu Kiongozi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, majaji, mahakimu wa idara nzima ya mahakama. Hakika nyinyi mna mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu. Naombeeni viongozi waandamizi wote wa serikali na vyama vya siasa, naombea wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na madisi, uchaguzi wa serikali za mitaa. Naomba amani na utulivu wakati wote wa kampeni hadi uchaguzi. Naombea wananchi waweze kuchagua viongozi wanaofaa kwa manufaa ya taifa letu. Naombeeni wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama na wasaidizi wenu katika majukumu yenu ya kulinda usalama wa raia na mipaka nchi yetu. Nawaombeeni sekta binafsi, wafanyabiashara, wawekezaji na mamlaka yetu ya mapato TRA na taasisi zote za serikali na zisizo za serikali, mashirika yote ya umma na bodi zake, wakurugenzi wake na watendaji wote, ziweze kutoa mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Naombeeni TRA zidi kufanikiwa katika utekelezaji wake wa kukusanya mapato ya kodi za haki kwa mujibu wa sheria na busara za kubuni vyanzo vipya na kuelimisha walipa kodi wote, ili kila mmoja awe na furaha kulipa kodi ili kujenga uchumi na maendeleo ya taifa letu. Naombeni wananchi wote kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu ili tuwe na utulivu wakati wote katika nyanja zote. Naombeni mkutano huu wa 15 wa Baraza la Biashara la Taifa TNBC baraka za Mungu ili uweze kufanikiwa katika kukuza biashara, uwekezaji, ajira, uchumi na ustawi wa jamii kwa ujumla. Naombea hotuba na majadiliano yatakayoendeshwa katika mkutano huu ili yaweze kuzaa matunda katika ukuzaji, uwekezaji, biashara na uchumi katika nchi. Mungu awaongoze katika kubuni na kutafuta njia mpya za uwezeshi wa biashara na ukuzaji wa mitaji. Naombeeni Mungu atujalie kuchagua viongozi wazuri wenye nia ya kuendeleza mbele taifa letu kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa utakaosimamiwa na TAMISEMI. Mungu atuepushe na mabaya yote kama yaliyotokea katika nchi jirani. Na mwisho, naomba baraka zake Mungu kwa taifa letu liweze kuwa na kibali kikubwa kwa wawekezaji wakubwa na viongozi wakubwa nje ya nchi na ndani ya nchi, ili wasaidie katika kuinua uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Naomba kazi iendelee na maombi yaendelee katika jina la Yesu, na watu wote naomba tuseme amen. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikikupendeza naomba niwape wasaidizi wako hotuba hii, kwangu haitakuwa vizuri kurudi nayo nyumbani. Nakushukuru sana. Asante.